Subscribe Miujiza TV.
Karibu kuitazama Miujiza TV na hii ni Miujiza Sports, kukuletea habari za michezo, kukuletea update mbalimbali. Nani amesajiliwa? Tunajua msimu huu watu wanapenda kujua timu zao zinafanya nini ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Yes, mnyama Simba bado anaendelea kupenetrate, bado anaendelea kusonga na kutafuta jinsi gani anaweza kuimarisha kikosi chake, maana tunajua ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa imepoteza mataji mengi. Hapa nazungumzia ligi kuu, lakini pia Azam Confederation na mataji mengine msimu huu na uliopita, na tunaona ndani ya msimu unaokuja wanajiandaa vyema sana kuhakikisha wanarudisha ufalme wao, wanarudisha heshima yao kama jinsi ambavyo ilivyokuwa, maana mnyama Simba alikuwa akiogopwa sana miaka hiyo. Hivyo miaka karibuni tunajua Da Young Africans wamekuwa wakitawala sana katika falme za mpira wa Tanzania. Hivyo bwana, kuelekea viunga mbalimbali msimu huu tunakuletea taarifa ambazo zimekuwa zikizungumzwa mitandaoni kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika. Sisi hapa Miujiza TV tunakusogezea na kila kitu kinakuwa sawa. Oh yeah. Yes, bwana mnyama Simba kama nilivyokuambia ameenda Mamelodi Sundowns na amepiga hodi kuhitaji wachezaji watatu na mpaka sasa amefanikiwa beki Kisiki. Yes, Rushine De Reuck tayari ameshasaini Simba, lakini pia anamhitaji Thapelo Maseko mshambuliaji, anamhitaji pia Neo Maema. Neo Maema bwana amezaliwa tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 1995. Huyu mwamba ana miaka 29. Yes, project ya Fadlu wengi tunafahamu kwamba anahitaji vijana, lakini this time around yes, anahitaji pia experience kwa sababu tunajua miongoni mwa kitu ambacho Simba walipoteza msimu huu ni kombe la CAF Confederation. Yes, na tunajua kwamba makombe yale makubwa yanahitaji experience, yanahitaji uwezo na vitu kama hivyo. Kwa hivyo tuliona kwamba Simba miongoni mwa wachezaji ambao wanapatikana Simba walikuwa ni bado ni vijana, wengi hawana experience na mashindano yale, japokuwa wamejitahidi so far, wamefanya vizuri sana mpaka wamefika hatua za fainali. Kwa hivyo tunaona Fadlu project ya msimu huu anahitaji watu wenye experience, na ndio maana wachezaji wengi ambao wanaingia ndani ya Simba sasa hivi ni watu ambao tayari wameshacheza michuano mikubwa ya kimataifa. Hapa nazungumzia klabu bingwa, lakini pia CAF Confederation na michuano mingine. Kwa hivyo mimi na wewe tuangalie jinsi gani usajili wa msimu huu unakuwa kwenye timu zetu hizi ambazo tunazishabikia ndani ya Tanzania. Hapa nizungumzia Simba, naizungumzia Young Africans, naizungumzia Azam FC, lakini pia naizungumzia Singida Black Stars na timu nyingine kibao ambazo zinapatikana kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Yes, tuone jinsi gani mnyama Simba anaendelea kunyakua nyakua pale Mamelodi Sundowns, kwa maana tunahitaji tuone mapiano zikichezwa Simba Day, tunahitaji tuone pia baada ya watu kuscore magoli tuone mapiano zikichezwa. Kuna vitu bado hatujavipata hapa kwenye ligi yetu ya Tanzania, tunahitaji tuvipate kupitia wa Mamelodi ambao wanaingia kwenye ligi yetu. Mimi nadhani mimi na wewe tunaweza tukafurahi. Endelea kubaki na Miujiza TV, endelea kusubscribe, endelea kulike na kucomment. Usiache kutufollow kupitia Instagram na TikTok @MiujizaTV, kukuletea updates mbalimbali, kukuletea tetesi za usajili ndani na nje ya nchi ya Tanzania, kukuletea habari za uhakika kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika kabisa kwenye kipindi hichi cha usajili. Bye bye.
Subscribe Miujiza TV.